Kishapu oye! Bunambiu oye! Mwasubi oye! Buswegwa moto moto! CCM oye! Mwadera mayo Imiza. CCM oye! Najifunza kidogo kidogo, nikija tena hapa tutakuwa tunaingia. Mwadera mama na Mwadera baba. Imiza. Asanteni sana. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya kufika hapa kwenye kata hii ya Bunambiu. Pili ni washukuru sana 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 wananchi wa kata hii ya Bunambiu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutusikiliza sisi viongozi wenu. Pia niwapongeze sana sana kwa mapokezi yenu mazuri, tunawaambia asanteni sana. Kwa majina naitwa Nadra Ghulam Rashid, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia jumuiya yetu ya UWT. Mimi na mwenzangu tunatokea Zanzibar. Muungano oye! Muungano moto moto! Asanteni sana. Kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye ndio kiongozi mkubwa wa msafara huu, tupo katika wilaya hii ya Kishapu. Tupo katika karibia kata zote tumegawana, lakini niwaambie tu neno zuri, kata hii ya Bunambiu nyinyi mmepata bahati ya kutembelewa na wageni wawili. Niko na mwenzangu pacha wangu ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambaye tumechaguliwa siku moja. Nyinyi mmebahatika leo tunajikuta tumepangiwa sote wawili kata moja. Kwa hiyo kwanza mujiite nyinyi wenye bahati, jipongezeni sana. Na najua ujio huu wa sisi wawili lazima mambo hapa yatakuwa mazuri. Kwanza jamani, niwashukuru sana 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 kwa mapokezi yenu, na tupo katika wilaya hii na kata hii pia. Dhumuni letu ni kuja kuwaletea salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametutuma kwenu wananchi wake, amesema tuje kuwaletea salamu zake. Anawasalimu sana na anawapenda sana. Nyinyi ni watu muhimu sana kwake. Na kugundua hilo, mnaona maendeleo anayojitahidi rais wetu kuwaletea kwenye kata zenu. Tunajua mambo ni mengi, tunajua changamoto ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza kwa mara moja, lakini tuwaahidi kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa chama, sisi ni wajumbe wake ambao katutuma kwenu na katuambia tuje kwa maksudi. Yeye hamu yake kubwa kufika kila sehemu, lakini kama mnavyojua majukumu ni mengi sana, hawezi kutembelea kote, na ndiyo maana asikofika yeye, sisi tumetumwa tufike kuja kuonana na nyinyi wananchi wetu, kuja kuonana na nyinyi wapiga kura wetu, kusikiliza changamoto zenu, kusikiliza maoni yenu, kusikiliza shukrani zenu, na sisi kwenda kuzifikisha sehemu husika, kuona sasa kwenye changamoto namna gani tunaweza kuzitatua. Ndugu zangu wananchi, serikali yetu ya awamu ya sita ina dhamira ya makusudi kuwatumikia wananchi wake pamoja na kuwaletea maendeleo. Tunaomba sana muwe wavumilivu na serikali yenu. Jamani, mbona upepo huu una mashaka leo? Nitakosa ng'ombe mimi hapa. Ng'ombe oye! Walivyotajwa ng'ombe hapa, mdogo wangu ananiambia dada, sijui utaniacha mimi. Nitamwacha yeye kwanza. Ndugu zangu wananchi, serikali ina dhamira ya makusudi Kuwaletea maendeleo wananchi wake, hususan wenye kipato cha chini. Tunawaomba sana, tunajua mambo ni mengi, na kama mnavyojua Mwenyezi Mungu ametubarikia nchi yetu, ni nchi kubwa sana. Kila tunapoenda tunapata changamoto, ina watu wanaipongeza serikali. Hata hivyo, ikiwa nyinyi ni mashahidi, serikali ya awamu ya sita imejitahidi kufanya mambo mengi na kugusa kila kata. Uongo kweli? Kila unakopita unamuona Mama Samia alama yake. Na hiyo ndo dhamira ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwatumikia wananchi wake, kutobagua dini, kabila wala rangi. Ndugu zangu wananchi, nachowaomba msisikilize maneno ya wapita njia ambao wako katika maslahi ya matumbo yao kuamua kututenganisha au kutubagua kutokana na dini zetu, kutokana na kabila zetu au kutokana na rangi zetu. Serikali haina dini. Uongo kweli? Sasa hivi wenzetu wanachukua advantage ya kusimama kwenye viriri kusema Waislamu, Wakristo. Ukianza kumuona mtu anaanza kukubagua kutokana na dini au kabila, huyo ndiye adui wa kwanza, kwa sababu serikali haina dini. Na ndio maana serikali imeruhusu kufunga ndoa za bomani. Uongo kweli? Kuna ndoa za serikali za dini tofauti na watu wamefunga na vizazi vimezaliwa na tuna wajukuu, tuna watoto kupitia dini tofauti. Kwa hiyo dini zetu, kabila zetu zisitutenganishe au kuanza kutubagua, huyu wa Zanzibar, huyu wa bara, huyu wa wapi, huyu wa wapi. Hilo jambo msije mkaliruhusu, kwa sababu zitazorotesha maendeleo ya nchi yetu. Tutaanza kufarakana wenyewe kwa wenyewe, na hayo ndiyo makusudio ya hawa wadhalimu kuanza kuona namna gani wanaanza kutufarakanisha. Niwaombe sana wananchi, watupieni mbali maneno yao, msiwasikilize kabisa, kwa sababu wameshakosa mwelekeo. Walichokuwa wanakiona, wanahisi mwanamke hawezi kufanya kitu chochote ndani ya nchi hii. Mfano huu wameuona baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua kipenzi chetu hayati John Pombe Magufuli. Mama alikaa kwa sababu ya katiba, na pia hawakuzania kwamba mama anaweza kuyafanya mambo makubwa. Sasa hilo ndo ambalo lina roho zao zinawatapatapa kuona namna gani wanataka kukwamisha. Kina baba, tuwaombe sana, tunajua umuhimu wenu, nyinyi ni watu muhimu sana kwetu sisi. Bila nyinyi sisi hatuwezi kwenda. Lakini kwa mwaka huu wa 2025 kina baba, tunaomba mtusapoti, tuna jambo letu. Na ni kauli mbiu yetu UWT, mwanamke yoyote hatomdhamini mgombea wa kiume. Akijitokeza popote hatopata udhamini wa mwanamke Tanzania nzima. Huo ndo mgomo wetu sisi. 2025 tuna Mama Samia na Mama Samia na sisi, kwa sababu tumeona juhudi zake, tumeona mbio zake anazozipigia kwenye nchi hii, na pia tumeona dhamira yake ya dhati ya kutaka kutuletea maendeleo. Niwaombe sana baba zangu na mama zangu, naomba muendelee kuwashawishi baba zetu, tena muwe washawishi wakubwa, wala msiwaogope. Muwashawishi asubuhi wanapokunywa chai, muwashawishi mchana wanapokula chakula cha mchana. Mkishindwa basi wasubirini usiku, hawana mbio, washawishini. CCM oye! Kushawishi usiku oye! Ndugu zangu wananchi, niko hapa na mwenzangu pacha wangu, sitaki nimfilisi, nataka na yeye awasalimie, awaeleze, atoe maoni yake, lakini pia tupo hapa baada ya yeye kuzungumza, tutawasikiliza nyinyi changamoto zenu ambazo tunaweza kuzitatua, tutazitatua hapa hapa, ambazo hatuwezi kuzitatua basi tutazichukua kuzipeleka kwenye vikao vyetu husika, ili sasa tuone namna gani tunawatatulia hizi changamoto.